Mwili wako unausikiaje?
Mwili wangu nausikia tu vizuri. Sema changamoto ambayo nimeipata, kuna vipele fulani waga navipataga huku chini, vinakuwa vinatoka vidogo vidogo vinawasha, afu vinakuwa na maji maji. Vilipotea kama siku ngapi, sasa hivi sasa kimetoka kimoja kikubwa kabisa, kama kinakata kinauma.
Ni hiyo tu changamoto.
Ni hiyo tu. Na hivi vipele mkononi sijajua ni mbu, sijui ni nini, kama vinatoka na kitu kuna nini vinakauka hivi.
Hii ni mara ngapi ya kutumia dawa mpaka leo?
Dawa yako siku ya 7.
Siku ya 7. Acha tuone wiki ya pili. Grupu lako la damu ni grupu gani?
Grupo.
Oh, O positive. Una hakika?
Ndio. Lakini pia ni mjamzito, nadhani siku ya kwanza nilikwambia.
No. Naanza kuelewa sasa. Acha tusubiri wiki ya pili, tutajua cha kufanya.
Sawa.
Acha tuone.
Sawa. Kwa hiyo niendelee kutumia vile vile tu.
Tutumie mpaka wiki ya pili. Hii si wiki ya kwanza umeanza. Wiki ya pili tutaona kitu gani cha kufanya.
Sawa, lakini pia kuna dawa sikuelewa, nikawa nimekupigia simu lakini hukupokea. Ile ambayo unakunywa saa 3, saa 9 na saa 3 usiku.
Kikombe kimoja na nusu unakunywa chote saa 3 mara moja. Saa 9 unakunywa chote. Saa 3 usiku unakunywa chote.
Basi mimi nilikuwa nakunywa nusu nusu. Na nilikuwa nakunywa nusu alafu nilikuwa nikichemsha vile asubuhi ndo naiacha mpaka jioni.
Kosa kubwa sana. Unakunywa kikombe moja chote tena ikiwa ya moto, isiwe ya baridi. Na kwa grupu lako ungekunywa hivyo, ndio maana nakwambia acha tusubiri wiki ya pili. Bora hivyo umenikumbusha. Ungekunywa hivyo utaona mabadiliko ya huu mstari na mstari wa wiki inayofuata.
Sawa.
Kama utatumia hivyo, utaona mabadiliko makubwa sana. So group O positive haichukui muda mrefu kupona. Imechelewa sana wiki 2-3. Kama utapata maelekezo vizuri, haiwezi kuchukua wiki 3. So group O positive inakubali sana kujisafisha.
Sawa.
Alafu ule unga sijui natumia mwingi, mbaki kidogo. Na ulinipa pakiti moja.